Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari Boss Lady.
Mm.
Na kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Zari baada ya kuonekana ni mtu ambaye yuko pamoja na Watanzania kwenye msiba huu mzito wa kitaifa wa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu John Pombe Magufuli.
Okay.
So Zari the Boss Lady yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa nasi bwana.
Ya kweli.
Na Juma Lokole kutokana na kitendo hicho sasa, Juma Lokole akaja akasema Zari ni mtu ambaye ana moyo wa peke yake.
Mm.
Bila kupepesa macho, bila kuzibaziba maneno, bila kuwa na kwikwi katika usemaji wako.
Okay. Mm. Mm.
Zari ana moyo wa kipekee.
Kamsifia kwa sababu kuna Watanzania ambao huenda waliposti siku ya kwanza wakapotezea ikawa imeishia hapo.
Kuna wengine ambao wako posti kabisa.
Kuna wengine wako post kabisa, na wengine labda tu ndio tuseme, kuna wengine waliendeleza masuala kuwa na post kila hatua, yani kwa vile mtu anaguswa asema anaumia akiona hiki na, lakini Zari pia ndo alikuwa mtu wa hivyo, alikuwa sio Mtanzania, alikuwa akimwona Mama Janet anaposti, akiona hivi anaposti, akiona hiki kwa maana yake ameposti mara nyingi nyingi sana.
Japokuwa yeye sio Mtanzania. Sio Mtanzania. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kumsifia hapa, naona mashabiki wamekuja kama kumkosoa hivi kwamba Zari bwana hana upekee wowote kwa sababu ni wengi waliofanya hivyo.
Okay. Wowote. Mm. Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba anajua uchungu wa kufiwa na mume na mzazi pia, maana yeye kafiwa na mama yake, lakini vile vile kafiwa na mume wake pia. Nye wengine mnalia huku mnajiselfu, sababu hamjui uchungu wa kufiwa, ni shobo tu.
Na watu wana mambo.
Kwamba nye wengine mnalia huku mnajiselfu,
Ni shobo tu. Kwa sababu ya, unajua kuna watu niliona hizo, niliona sana hizo, niliziona.
nimeshindwa kulala jamani, huku unajiselfu,
Hata afu anaongea kabisa. Mimi kwa kweli nimeshindwa. Kuna yule mdada yule anakamua kabisa macho hivi kama vile anakamua yani kitu fulani kitoke sehemu fulani.
huku umeshikilia simu.
Kwa anakamua macho kwa nguvu, machozi yatoke. Yani akasema jamani.
Kwamba machozi yalikuwa yamegoma kutoka.
Yeah, amegoma, inabidi akamue kwa nguvu ili machozi yaweze kutoka. Oh, sometimes sio kulia ndo kuna kuonyesha kwamba una huzuni zaidi. Sometimes mtu anaweza kawa analia lakini hana huzuni kiasi hicho, tofauti na mtu ambaye kuna mwingine anaugulia ndani, anaumia maumivu ya hatari sana.
Huyu hapa akaja akasema fact kabisa, umeongea ukweli. Zari anajua uchungu wa kufiwa, kwa sababu kwamba sio kwamba hawajui uchungu, wanajua vizuri tu, maana wengine pia wamefiwa na wazazi wao, ila tu baadhi pale walienda na mambo mengine, maana si unajua tena nchi ilihamia Chato, kwa wengine wakaenda pia pale kufuata vitu vingine. Wakina nani hawa wanamaanisha
Bah, unajua sijajua ndugu yangu, unajua Chato ilikuwa imejaa, ilikuwa na watu wote, yani kiasi kwamba daa yote si ni nini, kila sehemu walikuwa Chato, viongozi wote walikuwa Chato, kwa wasanii wote ambao tunawafahamu sisi walikuwa Chato.
Chato? Chato. Kwa maana yake kuna wengine walienda pale kutafuta vitu.
Kwa michongo zaidi. Kwa sababu nilikuwa ripoti ilikuwa inatoka kwamba vile mahoteli si lodges zote zimejaa, hakuna sehemu ya kulala. Hakuna sehemu tena, yani watu mpaka wanakosa, watu walikuwa wanaenda miji jirani. Niona Nandy aliweza kuposti location, alikuwa si Katoro Geita.
Wewe
Kwa maana yake yeye alitoka hadi kule akabidi asogee mazingira mengine tofauti na yale alikule, kwa maana yake umekosa sehemu ya kulala. Watu ndio kwa maana yake watu walikuwa wanabadilisha mazingira, miji ambayo ziko karibu wanaenda kupumzika kule.
akaenda Katoro kule kulala
Maisha mengine yanaendelea, afu kesho unamkia kwenye msiba.
Chato. Kwa sasa kwamba na niligundua hawa watu hufiwa na wakajenga kuwa kwamba hufiwa na wakajenga kuwa mastaa wengi hukua don't care kwa sababu wameshapoteza watu wao special kwenye maisha yao. Umemwona huyu?
Sijamuelewa mwanzoni hapo si
Anasema na niligundua hawa watu hufiwa na wakajenga kuwa mastaa wengi huwa don't care kwa sababu waishapoteza watu ambao ni special kwenye maisha yao.
maisha yao. Okay.
Umemuelewa?
Kwa mbali.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari anajua maumivu ya kufiwa ndio maana unamuona yuko hivyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa lipi hasa, huko ni kutafuta attention tu, nothing more.
Kwa maanake kufanya vile, bora watu wanaosema kwamba anajua uchungu wa kufiwa kwa sababu kafiwa na mama mzazi, kafiwa na mume wake pia, Kwa maana yake yeye ameshapita situation tofauti tofauti. Umeona pia na marafiki zake wengine wa karibu wakina Ginimbi tumeona juzi kati hapo kampoteza. Kwa hiyo ana uchungu, kwa hiyo akabidi yani lambi lambi basi zile unajua.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba kwani cha ajabu alichokifanya aonekane wa ajabu ni kipi?
Watu wengi kama kafanya kitu gani cha tofauti na wengine mpaka Juma Lokole anamsifia.
Huyu hapa anasema kwamba hata mimi sielewi cha ajabu ni kipi hapo. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe sielewi, kwani kaja Chato kuzika?
Wenda.
Kwa sababu kwamba jamani, hizo ni chuki zenu binafsi tu. Kwa sababu kwamba kabisa huyu mdada na roho nzuri mno. Kwa sababu kwamba roho gani sasa? Na wakati anakuaga kwenye grupu zake, yeye pamoja na mashabiki zake wakimtusi Hamisa.
Sasa si mambo mengine kabisa hayo.
Hayo ni mambo ya binafsi.
Vitu tofauti kabisa. Hayo ni mambo ya kuna mambo ya hayo mahusiano nini kuangiana, wanajua na wenyewe huko. Sisi Juma Lokole anachokiongelea kitu alichokuwa anakifanya wakati wa msiba. Kipindi taifa tuko kwenye majonzi, alikuwa nasi muda wote. Kwa ndio hicho anachokiongelea Juma Lokole mpaka anafikia hatua kumuita kwamba ana moyo wa kipekee.
Wa kipekee.
Lakini mambo mengine kuchambana nini, wanawake ni kawaida zao wenyewe kuchambana. Sisi hatumo kabisa, mtu weke pembeni jamani.
Kwamba wanawake
Kawaida kuchambana wanawake ni kawaida sana sana sana. Kwa sisi kidogo watu weke pembeni.
Anachamba bila huruma.
Kwanza sisi tunakaa mbali.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mama usipitwe. Yaani huyu kazi kutafutaga kiki tu. Hana lolote, pembejeo za kilimo.
Kwa hana lolote kama pembejeo za kilimo. Jamani. Jamani, kwa kama anaziona Zari hapa analia, alafu na kutafuta kwenye page yake na kublock kama upo.
Anasema kwamba praying for you au posting for you nipate kiki. Anasema kama ni kumwombea ungemwombea kimya kimya, sio lazima kutangaza bwana.
Jamani, watu wana mambo.
Acha.
Watu wana mambo. Siku hizi watu wanawakilisha na nini na ile yani ile nini na feeling zao kwa njia ya mitandao. Mtu anaandika, anaweka status anachokifeel, anaweka sehemu fulani. Yani mwache mtu aandike chochote anachojisikia. Simwandame bana Zari the Boss Lady.
Huyu mwingine sasa kwamba hapo anatafuta ushoga tu na mtoto wa JPM. Utazani anamjua.
Jamani. Au tafuta ushoga. Sasa mtoto mdogo yule ushoga wake wa nini? Wataongea nini? Kwa sababu unatakiwa ongea, unapokuwa na urafiki na mtu basi wewe awe lika moja, muwe kidogo mnaendana kiumri au mnakaribiana.
Wataongea nini?
Sasa mtoto ana miaka labda 21, alafu huyu hapa na miaka 40, mama yake huyo. Sasa unakuwa na urafiki na mtoto. Si itakuwa ile ile akina
Maana yeye alikuwa anatakiwa awe rafiki na mama.
Labda rafiki na mama. Itakuwa ni ile ile mwisho unakuwa rafiki wa unakuwa kina Paula na kina Hamisa Mobetto. Ya nini yote hayo?
Mwisho siku ije tokea la kutokea bwana.
Mwisho kwamba ulifanya hiki na hiki. Alafu ndiye mtoto wa mheshimiwa yule.
Zari mtoto alienda South Africa. Zari akamfanyia manejeniaji.
Alafu mtoto ni wa mheshimiwa. Wale watoto wana ulinzi wale. Fungwa bure.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.